Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa za kuaminika zinazotufikia hivi sasa katika chumba chetu cha habari ni kuhusiana na idadi ya waandamanaji walioweza kujitokeza kufika CBD, wengine wakiwa katika viwanja vya Nairobi katika eneo la Kamkunji na pamoja na Jacaranda. Hii ni kwa ajili ya kuendeleza maandamano yaliyoweza kuratibiwa kuongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga siku ya leo. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kuchapishwa na kenyans.co.ke, waandamanaji hao wapo tayari huku akiendelea kusubiri baadhi ya viongozi wakuu wa mrengo wa Azimio la Umoja watakaokuwa kujiunga nao siku ya leo kwa ajili ya maandamano ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, idadi kubwa ya waandamanaji siku ya leo wameweza kujitokeza kinyume na siku ya jana. Ikumbukwe kwamba siku ya jana waandamanaji walioweza kujitokeza hawakuweza kukutana na kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa ajili ya maandamano aliyokuwa aweze kuyaongoza dhidi ya serikali Kwanza. Imeweza kubainika kwamba siku ya leo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga huenda akajitokeza, ambapo ataweza kujiunga na baadhi ya waandamanaji waliokuwa wameweza kusalia siku ya jana. Hii ni baada ya baadhi ya waandamanaji kukamatwa siku ya jana. Pia hivi sasa Maina Njenga ikiwa baadhi ya viongozi wengine wakuu wa mrengo wa Azimio la Umoja walioweza kukamatwa. Kulingana na ratiba iliyoweza kutangazwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ni ya kwamba wataweza kuelekea katika makao makuu ya DCI ili waweze kutoa baadhi ya viongozi wakuu wa mrengo wa Azimio la Umoja walioweza kukamatwa na waweze kufanikisha maandamano yao ya siku ya leo. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na maandamano ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga siku ya leo? Je, ataweza kuongoza maandamano kama alivyoweza kutangaza ama tukio lililoweza kutokea siku ya jana litaweza kujirejelea siku ya leo? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.